Bwana, Yanga amefungwa, Tanzania tumefurahi.
Uko vizuri? Baba una furaha?
Tulijua watatutoa ndugu zetu kimasomaso.
Ndio.
Tukajua watatutoa kimasomaso. Alianza kutoka alikuwa ni Pwagu. Aliotoka sasa hivi ni Pwaguzi.
Unasema?
Aliotoka mwanzo ni Pwagu. Aliotoka sasa hivi usiku wa manane ni Pwaguzi.
Pwaguzi.
Kwa sababu tuliamini kwamba pengine Simba kutokana na kuto kuanza vizuri, Yanga anaweza akatutoa kimasomaso.
Yeah.
Kidogo akakusanya alama kwenye association mwakani.
Kwa nini unafikiri Yanga Afrika hawatapita kwenye hatua?
Kupita kwenda wapi? Kwa sababu sasa hivi yeye Kabylie na National wamegawana alama pale. Alama moja moja.
Ndio.
Kwa maana kwamba kugawana alama ina maana anakuwa na alama 8.
Ndio.
Umeelewa eh? Mechi ya mwisho anaenda kumaliza huyu FAR Rabat anaenda kumaliza na National kule. Sasa National hawezi akacheza sana akakomaa sana kwa sababu si ameshakuwa anakuwa ameshafuzu. Shida ni Yanga na Kabylie. Watauana bure lakini kufuzu ni ngumu. Kwa hiyo huyu akichukua alama moja FAR anaenda. Kwa hiyo na nani National kule alikokuwa akichukua alama pia anaenda. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ujinga ni kumcheka aliyofeli wakati wewe uliacha shule Maunga. Unamcheka mwenzako akafeli mtihani, lakini mwenzako alifika la saba. Ilitakiwa kwanza hao wafike kwenye hatua ya robo finali ndio waanze kutucheka Simba. Sasa walikuwa wanatucheka, sasa hivi kiko wapi?
Lakini lolote linaweza kutokea ujue.
Lolote lipi Maunga? Hebu nipigie wewe hesabu. Mimi kakuleta hapa ninayo. Tupige hesabu gani?
Tupige hesabu.
Hesabu gani? Ya Yanga kufuzu.
Yanga anamfunga JS Kabylie.
Akishamfunga anakuwa na alama 8. Wakati huo tayari FAR Rabat anazo hizo 8.
Naye kule anapigwa.
Anapigwa na National.
Na National.
National hawezi akaweka ngumu kumeza sana kaka, yeye ameshafuzu. Kwa sababu akiangalia watu wanamfuata hawafiki pale ambako yeye akichukua tu alama moja. Kwa hiyo mechi haitakuwa ngumu sana sana. Kwa hiyo tunasema Pwagu katoka na Pwaguzi. Kwa hiyo nadhani kufungwa kwa Yanga leo Tanzania nzima imefurahi kaka.
Sio wote bwana.
Kaka, Watanzania wote wamefurahi. Watanzania wote wamefurahi kaka.
Watanzania wote?
Watanzania wote wamefurahi.
Lakini vipi wewe umeionaje performance ya Yanga Afrika siku ya leo?
Wamejitahidi kupaki basi. Wamejitahidi kupaki basi. Wametengeneza nafasi Yanga kama tatu. Kama wangekuwa timamu, naweza nikasema pengine kwa Prince Dube bahati haikuwa kwake kwa siku ya leo, kwa sababu kuna nafasi ambayo alipiga ile alirudia mara mbili. Alipiga ikaenda ikachagua kwenda kwenye chuma, akaenda akarudia. Kuna nafasi nyingine tena Dube huyo huyo. Basi imekuja hivi. Naweza nikasema haikuwa tu siku nzuri kwao. Wamejitahidi namna ya kulinda. Of course wamecheza vizuri tangu mwanzo wa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili jamaa wakaja wakabadilika. Wakawatafuta sana Yanga. Yanga na wao walivyorejesha basi wakaruhusu mashambulizi mengi kwenye lango lao. Baadaye ikatokea tu mistake ndogo, simuona goli iliyotokea. Yaani imekuwa ni rahisi sana, mistake ndogo tu ndio imeenda kuwa hukumu. Kwa hiyo walikofikia hapa tunawapongeza, turudi nyumbani.
Lakini bado haijaisha, umekiona chuma Clement Mzize is back.
Mzize alitaka ameingia tu akataka awasalimie. Hivi dakika za jioni ilifika au bado? Huwezi kusema pale.
Ile hatari ile.
Yanga walivyofungwa huwezi kusema dakika za jioni, huwezi kusema hivyo eh?
Au usinitie lawama sasa.
Dakika za jioni. Tumefurahi. Sisi tumefurahi kama mashabiki wa Simba watoke na wao walikuwa na mdomo sana. Na Yanga kama wangeenda sisi tungebaki. Wote tu tuishie hapa hapa tuje tukomeshane kwenye ligi huku.
Usimalize maneno ile, inawezekana JS Kabylie akapigwa chuma nyingi sana Yanga Afrika kaenda.
Kaka hata afungwe 10, hata afungwe 10 JS Kabylie hapa ni sawa na bure kwa sababu pointi, yani kitakachomuua Yanga ni pointi. Ndio maana pengine leo Yanga angepata draw. Ndio maana unaona zilipofika dakika za 75 75 wana Yanga walikuwa wanashangilia, pengine walikuwa wanahitaji pointi moja tu ambayo mbeleni ingekuja kuwasaidia. Kwa hiyo sasa hivi ilivyofikia hapa pointi moja ilikuwa ni muhimu zaidi kuliko kuangalia wingi wa magoli. Yule jamaa ana 8, nani ana 9 National. Kwa hiyo National hamna mtu atakayemfikia. Yanga anakuja kumaliza na JS Kabylie akimpiga hata goli 10 akapata pointi anakuwa na 8. Huyu anaenda kumaliza kule akipata kalama kamoja tu wanaenda Waarabu kwa Waarabu.
Ukijaribu kucompare performance ya Yanga Afrika ambayo inaonyesha na performance ambayo nyie mliionyesha kwenye timu yenu, unafikiri tarehe 1 mtachomoka nyinyi?
Kwanza Maunga, kitu pekee ambacho leo nimefurahia namna Simba ambavyo imecheza. Kipindi cha kwanza of course ilikuja kama ina uoga uoga. Alivyotoka Kapombe kaka, Simba imerudi blaza. Simba imerudi hii timu kwa sababu tunaachana na kimataifa, focus yetu na nguvu kubwa tukaiwekeza kwenye ligi kaka, kwa hichi kikosi na wale wachezaji wakapata muunganiko mzuri.
Ndio.
Kaka, tuna timu nzuri sana. Kuna wakati unasema hivi Simba kwa nini haikucheza hivi tangu mechi ya kwanza kaka tunaanza? Umeona spirit ya upambanaji yetu kwenye mechi ambayo tumeenda kupoteza matumaini, Simba ndio inaenda inaamka.
Ndio.
Angalia golikipa yule kaka, namna ambavyo anajua kusave kaka. Kuna wakati unaweza kusema hivi Kamara akipona atafute timu ya kwenda.
Bwana, tumezungumza mengi, lolote la kumalizia?
Mimi kwa upande wangu nimefurahia kwa hichi ambacho kimetokea, japokuwa kwenye association kule tumepoteza alama. Yanga angefanya vizuri, tunajua hii ni Simba na Yanga kwa sababu ya utani, lakini Yanga angefanya vizuri tungekusanya alama kwenye association, tungeongeza alama. Hata kama Simba na Yanga zisingefanya vizuri kama msimu ambao zinaishia kwenye makundi, tungekuwa tunapeleka tena wawakilishi wanne. Sasa hivi pengine tumwombee Azam ambaye anaweza kaa kidogo akaenda akatuwakilisha kwa Tanzania. Tulikuwa tunamwombea Yanga na yeye tuseme hakuwa na nani nzuri, wote tumeenda tumeishia kwenye hatua hii hapa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.